O Tale, inakuwaje?
Oe, poa poa.
Mbaruk Mwalimu hapa Radio 47.
Fresh, niambie.
Mwanangu, siku zote watu wapigia watu simu, simu inaingia direct. Tumejaribu mara 12.
Eh. Niambie, nasikiza.
Jamaa wa kuendea mbio nini?
Hamna, hamna.
Wasema ni timing tu.
Ni timing tu yani, timing yani umepata the right time yani wanakuja man.
Uko wapi saizi?
Sasa niko Magetoni nimetulia.
Wapi Magetoni?
Nyumbani yani.
Magetoni ni Mtwapa, sio?
Mtwapa. Eh, niko Mtwapa eh.
Hey brother, umekuja mbio sana jamani. Kwa historia ya mziki bwana, watu wakianza huwa hawaanzi na fujo hivi bana.
Kazi kazi kwa jua tena.
Siri ya mafanikio ni gani? Kabla nikuulize ile swali ambayo nimekutafutia kukuuliza siku ya leo.
Siri ya mafanikio.
Naam.
Juhudi tu mimi na kujitahidi hivyo.
Okay.
Ndio siri ya mafanikio, bidii kwa sana.
Juhudi na bidii.
Eh, kutia bidii na kujiamini na kuwa na subra.
Okay.
Yeah.
Na inaelekea hii management yako nzito sana, manake imekushikilia sana. Juzi umetoa Leta Pombe, ghafla ushatoa na wewe umevuka boda Tanzania pale.
Eh, kazi yani kazi kazi in short.
Okay.
Naam.
Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau, ambapo tunapigia Mkenya mmoja anatuambia tu kitu kimoja katika maisha yake ambacho hawezi kukisahau. Na leo nikasema wacha nimtafute kijana hapa nimpe shavu kutoka Mtwapa pale. Itakuwa kitu chako ni gani?
Eh, kitu sio sahau.
Kitu kimoja tu ambacho huwezi sahau.
Ah, kuna siku hapo, kuna day
Ndio.
alikuwa niko Mboka, yani niko kazini, niko dili yani. Ya, katika mishemishe zangu sasa siku ilikuwa ngumu kweli yani.
Okay. Naam.
Kwa hiyo day nimeshapiga dili mimi nimefika mtaani, yani nikaingia ndani mwenyewe nimetulia.
Naam.
Ya, nikajipumzisha hivi kidogo kidogo nasikia message kwa simu.
Ehe.
Ah, kushughulika kuangalia hivi mzee. Ah, nimepata ngiri 20 yani 20,000.
Ehe.
Ya, kwa simu tu hivyo kuangalia hivi nasubiri calls, maybe mtu ametuma wrong number, hakuna call. Nikasubiri nikasubiri hakuna call. Ah, nikasema vile siku imekuwa ngumu hivyo, alafu nimepata 20K hivyo. Ah, ya hiyo ndio nitaisahau yani.
Yes.
Yani nilikuwa tu siku yani kumekucha na ni usiku. Kumeng'ara na kumeingia usiku.
Hiyo pesa ilikuwa inatoka wapi?
Eh, yani sijui manze, mimi nilipata tu yani sijui tu hapo anonymous yani. Ya.
Na hakuna mtu alikupigia simu.
Sikupigiwa siku yani nothing. Ninyamaza tu hivyo yani.
Ilikuwa lini mwanangu?
Eh, ilikuwa day yani tu day moja tu hivi.
Na hiyo pesa uliitumia na hakuna mtu alikuuliza.
Nilitumia yani wewe nilisubiri kwanza niulizwe ndio nijue nitumie pesa alafu mtu anipeleka mbio nikatulia. Nikasubiri subiri hapo kwa some days. Ah, vipi hakuna mtu anakuulizia nini kitu kama hiyo. Aya, wewe utafanya nini kama wewe? Hebu jiulize utafanya nini wewe?
Da, uliriski sana hapo manake saizi akipiga akisema kuna pesa yangu nilituma hapo bahati mbaya utaregesha?
Ah, na siku zote hizo mpaka leo.
Utamuuliza ulikuwa wapi hizo siku zote?
Ah, ndio ulikuwa wapi mzee baba, ulikuwa wapi? Wewe ni tunuku tulia.
Tale, nikuulize, una miaka 19.
Naam. Yeah.
Usanii umeanza recently ama ni kitu umekuwa ukifanya tangu ukiwa mdogo?
Usanii ni kitu nimeanza kufanya tangu nikiwa mdogo, yani kama hobby hivyo, kuimba nini shuleni.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na ulimaliza kusoma ama bado unasoma?
Ah, nimeweza kusoma, nimepiga 8-4. Yeah.
Ushapiga 8-4 ushamaliza.
Eh.
Na una plan za kuendelea ama mziki ndio kazi saizi?
Plans ziko za kuendelea. Kwa jua lazima niko nani nina knowledge pia na muziki pia ni yeah.
Okay. All right.
Yeah.
Ebu tell us about the making of Na Wewe, Prince Tale featuring Mr. Blue. Umekwenda Dar es Salaam pale Tanzania. Ilikuwaje mpaka ukapiga kolabo hii?
Yeah, yeah, hiyo ilikuwa ni yani pia ilikuwa ni dream yangu kitu cha kwanza kupiga na msanii mkubwa kama Mr. Blue kama hiyo.
Okay.
Yeah, alafu pia ilikuwa yani ilitokea ni hivyo tu ghafla tu yani management yani ilini surprise in short yani.
Okay.
Yeah. Nikajipata hivi kwa Tanzania vitu kama hivyo, Mr. Blue ndo huyo, nilipanic at the first time kumuona.
Ala.
Yeah, hata kwa studio nilikuwa ninamwangalia tu yeye, yani mimi bala ni concentrate na mimi namwangalia tu yeye akifanya kazi zake hapo nini na nini. Hey, it was amazing walai.
Nice, nice. No, nimeona kazi nzuri, ngoma nzuri, video safi.
Yeah.
Tupatie kitu basi kia kapela hapa tusikie kabla tuangushe mziki.
Ah, ndio na kapela yana wewe, tutakuwa sawa hiyo.
Sawa, twende nalo.
Ah, girl, I wanna tell you something. You the only one I wanna, you the only one unaweza kunihati. Kwa wengine mama sijipati, kwa vitu navyonipa wengine sitaki. Ah, wanipa vya kibantu miguu juu juu, nikiona we baby ndo napata na for you love me I love you too, wendo wangu my boo. Jemu tucheze mbio kama za kiriku, oh baby nirombose, kiuno laini we nisogeze, yeah. Alafu songope cheza tuna mimi mengine tucheze, hey, ah, oh baby rombose, kiuno laini we nisogeze, yeah, alafu songope cheza tuna mimi mengine upoteze, hey, mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe, hey, mimi na wewe, hey, mimi na wewe. Sawa sawa sawa.
Nzuri sana bosi wangu, all the best. Na ukija Nairobi ndugu yangu, tutafutane, uje Radio 47 bwana, tukusikie, tukuone na pia tukupatie shavu kama vile ambavyo tunakupatia wakati huu.
Ah, poa poa, shukran sana, shukran.
Pamoja. Unawaambia nini Wakenya wanaokusikiliza sasa hizi? Unasikizwa na Wakenya zaidi ya milioni 45.
Mimi naambia Wakenya waendelee kustream na wawe na imani na mimi na wanikubali vizuri, niko sawa na naamini nitawaletea vitu kazi safi yani.
Mitandao ya kijamii?
Sawa. Mitandao ya kijamii ni Prince Tale, TikTok Prince Tale, Facebook Prince Tale, Instagram ya Prince Tale, YouTube.
Mwanangu, hii Tale imetoka wapi we mwanangu? Si ni Mgiriama tu aitwa Katana.
Tale imekuja tu, unajua pia nilikuwa na babu Tale, yani kwa Richi yani. Unajua tena hiyo nikasema ah, hiyo Tale mimi naitaka pia, labda pia huko huko ndo njia ipo.
Ala.
Nikachukua Tale.
Oh, kwa hiyo inatokana na jina la Babu Tale.
Eh, la babu Tale, mzee mwenyewe babu Tale.
Mzee mzima.
Mzee mzima.
Safi bro, pamoja sana.
Ah, poa poa.
Anaitwa Prince Tale all the way from Mtwapa. Kazi mpya amepiga pale na Mr Blue itakuwa inashuka any moment from now, lakini ukipata mahali njoo tukulipe, na hii si ya kusahau.